Leo tulikuwa tunaadhimisha miaka 44 kwa kuzaliwa Chama cha Mapinduzi. Huduma hii tumeitoa katika kituo cha afya cha Pongwe kilikopo katika kata ya Pongwe, wilaya ya Tanga mjini. Tumekuja hapa kwa ajili ya zoezi la kufanya usafi, zoezi la upimaji afya na zoezi la kutoa zawadi tulizokuwa nazo na kuwafariji wagonjwa katika wodi ya kina mama, wodi ya watoto, wodi ya kina baba na wodi ya wazazi. Tunashukuru Mungu, zoezi letu limeenda salama, tumeweza kukamilisha mazoezi yote. Ndio maana tukaona bora tuje kituo ambacho kinabeba wagonjwa wengi kutoka sehemu mbalimbali ya kata ya Pongwe. Kuna wagonjwa ambao wanatoka Marungu, wanatoka Maweni, wengine wanatoka Kange, wanatoka Kilale, wote wanajumuika hadi wengine tumeongea na daktari pia wagonjwa wengine wanatokea hadi Muheza wanakuja kwenye kituo hichi. Kwa hiyo tukaona kwamba hiyo itakuwa ni fursa kubwa kwetu kuonana na wagonjwa wa sehemu mbalimbali, sio kwamba tutaonana na wagonjwa wa kata ya Pongwe peke yake. Ndio maana tukachagua kituo cha Pongwe ili tuje kuwatembelea wagonjwa, kuwafariji, kwa sababu ni kituo ambacho wagonjwa wengi wa sehemu mbalimbali wanajumuika katika eneo hili. Amua kuweka maadhimisho yetu kwenye staili hii ni maagizo kutoka ngazi yetu ya taifa. Ngazi ya taifa ilileta maagizo kwenye mkoa, wakasema maadhimisho ya mwaka huu yafanyike kimkoa na wilaya pamoja na jumuiya zifanye maadhimisho ya kuzaliwa kwa CCM kutimiza miaka 44. Ndio maana sisi Jumuiya ya Wanawake Tanzania tulipangiwa tuende kwenye vituo vya afya au tuende kwenye hospitali ya wilaya au hospitali ya mkoa ili tuweze kufanya maadhimisho ya sherehe yetu ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi. Ndio maana sisi kama Jumuiya ya Wanawake tumefanya kwenye kituo hiki cha Pongwe. Huwa tunafanya matukio haya kwenye sehemu mbalimbali. Sio kwamba tu kwa sababu ya maadhimisho ndio tumekuja kufanya matukio haya hapa, lakini hata siku ambazo sio maadhimisho waga tunapanga ziara, tutembelee kituo gani kwenda kufanya usafi na kuwafariji wagonjwa. Sio kwamba kwa sababu ya maadhimisho Chama cha Mapinduzi ndio tumekuja katika kituo hichi. Waga tunafanya hata kwenye vituo vingine vya afya. Viongozi wote mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi, sio jumuiya yetu tu ya wanawake, tuwe na utaratibu huu wa kuja kutembelea, kuja kujua hali za wagonjwa na kujua changamoto za hospitali kiujumla, ili kama tuna kero ambazo tutazipata au changamoto tutakazozipata kwenye vituo vyetu vya afya tuweze kuzifikisha mahali husika ili zile kero na changamoto ziweze kutatuliwa kwa wakati. Ninatoa wito kwa wakazi wa Tanga tujitolee damu kwa ajili ya kuweza kuwachangia ndugu zetu waliokuwa mahospitalini ili tuweze kuokoa maisha yao yaliyokuwa hatarini. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Niwapongeze jumuiya ya kina mama ya kata yangu ya Pongwe, manake mimi hapa ndio nyumbani hapa. Kazi mliokuwa mmeifanya tangu asubuhi mmetuonyesha kwamba na nyinyi mko mbele mpaka saa hizi tunamaliza. Nataka niwaambie hongereni sana. Lakini nataka nishukuru utawala wa hospitali kwa kuacha shughuli zao wakatupokea hapa tukafanya zoezi hili ambalo tumelifanya, na mimi nataka nichukue nafasi hii kuwashukuru, kuambia asante sana. Lakini nataka niwape pole wagonjwa wote ambao tumewaona. Chama cha Mapinduzi kinawapa pole wagonjwa wote ambao kimewaona hapa. Tunataka tuwaambie Mwenyezi Mungu awape subira, Mwenyezi Mungu awape busara, Mwenyezi Mungu atawajalia mtapona hichi mlichokuwa nacho. Wengine tumeona wajukuu hapa, Mwenyezi Mungu awajalie.